Hauwezi kwa lolote, wameipiga kwa mawe hiyo huduma yako, lakini hawawezi kuondoa kilicho ndani yako, ndugu yangu we. Nasema hawawezi kubeba kilicho ndani yako, ndugu yangu we.
Wache wakuseme vibaya kwenye magazeti na mitandao, nyamaza wala usiwajibu, kwa kuwa hawawezi kubeba kilicho ndani yako, ndugu yangu we, kimewekwa na Mungu wewe, kimewekwa na Baba.
Hata Yusufu alimsema, ndugu zake walimkana, utumwani wakamuuza, lakini nyota yake iliangaza, lakini bado Yusufu alikuwa juu. Ndivyo walivyomsema Yesu, walimuita mwizi wa mbao, wengine wakasema na mapepo, lakini bado Yesu anatawala, lakini bado Yesu ni mfalme.
Wache wakuseme vibaya kwenye magazeti na mitandao, nyamaza wala usiwajibu, kwa kuwa hawawezi kubeba kilicho ndani yako, ndugu yangu we, kimewekwa na Mungu wewe, kimewekwa na Baba.
Waache waseme sana, waache wachonge wawezavyo, waache waseme sana, waache wachonge wawezavyo. Siku inakuja Mungu atakuinua, watafumba vinywa vyao hao, yeah. Watabaki wanashangaa hao, yeah.
Wache wakuseme vibaya kwenye magazeti na mitandao, nyamaza wala usiwajibu, kwa kuwa hawawezi kubeba kilicho ndani yako, ndugu yangu we, kimewekwa na Mungu wewe, kimewekwa na Baba.
Ni kweli wanadamu wamesema mengi juu yako, wametamka juu ya kushindwa kwako, wamesema juu ya uchumi, juu ya ndoa yako, juu ya huduma yako, wamekutamkia maneno mabaya. Haina maana Mungu amekusahau. Usikate tamaa, bado muujiza wako upo. Yesu mtenda miujiza yupo kwa ajili ya kuwainua wanyonge, walio chini anawapandisha juu. Makofi na shangwe na vigelegele kwa wateule wote, haleluya!
Wache